Akizungumza katika kikao cha pamoja kati ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba John Kabudi na balozi wa China aliyekuwepo nchini Wu Ke, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema mpaka sasa hakuna Mtanzania yeyote au raia wa kigeni aliyethibitika kuwa na virusi hivyo. Hata hivyo, serikali inaendelea kuchukua hatua stahiki na za dharura ikiwemo kuwapima watu wote wanaowasili nchini kupitia viwanja vya ndege na aina nyingine za usafiri.
Serikali kupitia Wizara ya Afya pamoja na wadau wengine tunaendelea kuchukua hatua katika kuhakikisha ugonjwa huu haingii nchini, na ndio maana tunafuatilia na kuwakagua wasafiri wote ambao wanaingia nchini. Tulianza baadhi ya ndege, lakini sasa hivi ndege zote zinazoingia nchini.
Naye Profesa Palamagamba Kabudi amefahamisha kuwa ubalozi wa China umeomba fursa ya kukutana na serikali ya Tanzania kwa nia ya kueleza hali ilivyo nchini China, hatua zinazochukuliwa na serikali ya nchi hiyo katika kukabiliana na maradhi hayo na hali hiyo ilivyo kwa Watanzania wanaoishi nchini China.
Ugonjwa huu au kirusi hiki kipya cha corona ambavyo kama wote tunavyofahamu kimekuwa ni swala gumu, nyeti, lakini tunaipongeza serikali ya China kwa hatua ambazo imezichukua kukabiliana na ugonjwa huo, na zaidi kwa hatua hii ambayo balozi wa China nchini Tanzania Wang Ke kuomba kukutana na serikali ili kutueleza hali ilivyo China, kutueleza hatua na afua ambazo serikali ya China inazichukua kupambana na kirusi hiki kipya cha corona, lakini pia kuhusu hali ilivyo inayowahusu Watanzania wenzetu ambao wanaishi na kusoma nchini China.
Balozi wa China nchini Wu Ke ameondoa wasiwasi wa Tanzania kwa kusema kuwa zaidi ya wanafunzi 4,000 waliokuwepo nchini China, hasa katika mji wa Wuhan ambao imeathirika na virusi vya korona, wapo salama na hakuna aliyeathiriwa.
The Tanzanian people, particularly from the parents and relatives of the Tanzanian nationals in China, and especially those students. As I know that there are around 400 students. They are right now in Wuhan.
Nasa Khatib, ZBC.